9 mwaka huu katika ukumbi wa Ubungo Plaza, lakini kwa sababu anazozijua Mwakinywa, yeye aliamua kuto kuhudhuria pambano hilo na kwenda kuzungumza na vyombo vya habari masaa machache kabla ya pambano, akiwatuhumu wateja wangu kwamba ni matapeli, wamekuwa na tabia za kuto kuwalipa watu, kuwalipa mabondia katika matukio yao wanayoandaa, na kwamba ni watu wababaishaji. Na pia alienda mbali zaidi akasema kwamba amebadilishiwa bondia ambaye alitakiwa kupigana naye, lakini tulivyofuatilia alivyokuwa anazungumza hakusema yeye alikuwa amepropose bondia gani na alibadilishwa bondia gani na kwa nini alibadilishwa na kwa nini hakuuliza mpaka pale ambapo alienda akapima uzito, akapima afya, wakaonekana wako sahihi. Lakini kwa sababu anazozijua yeye aliamua kufanya pambano. Hivyo kitendo hicho kilipelekea mkataba wake kuvunjwa kati yake na kampuni ya Puff Promotion Entertainment. Hivyo basi mteja wetu ametuelekeza tumburuze mahakamani, na mteja wetu anaomba stahiki kama zifuatavyo.
Kwa hiyo naam.
Stahiki ya kwanza, mteja wetu aliomba mahakama itamke kwamba mkataba kati ya mteja wangu na Mwakinywa umevunjwa na Hassan Mwakinyo. Ombi la pili, aliomba mahakama imshuturu, imlazimishe Mwakinywa akaende kuomba radhi kupitia vyombo alivyozungumza navyo kwa kuwachafua wakurugenzi na kampuni kwamba ni matapeli na hawafai kuaminiwa katika Tanzania ya ndondi. Lakini pia mteja wetu alituomba tuiombe mahakama idai fedha za kiasi cha milioni 142,500,000 kama ukosefu wa mapato ambayo wangeyapata kutokana na wadhamini 21 waliokuwa wamedhamini pambano hilo. Lakini mteja wetu hakuishia hapo, alituelekeza pia tuombe bondia Mwakinyo arudishe pesa alizolipwa kiasi cha dola za Marekani 3,000. Lakini hiyo haikutosha, pia mteja wetu aliomba tuiombe mahakama imwamuru bondia Mwakinyo amlipe kiasi cha milioni 3,240,000 kama fedha ambazo zilitumika kuwasafirisha bondia mpinzani na wasaidizi wake kutoka huko walikotoka hadi kufika Tanzania. Pia aliomba tudai milioni 1,280,000 kama hela ya malazi waliotumia bondia mpinzani na wasaidizi wake hadi kufikia siku ya pambano. Pia alienda mbali zaidi akaomba tuiombe mahakama imshurutishe Mwakinyo alipe shilingi milioni 8 kama pesa ambayo mteja wetu tayari alikuwa amekwisha kulipa kwa ajili ya kukodisha ukumbi ambao pambano lilitakiwa lifanyike pale Ubungo Plaza. Pia kesi hiyo sasa tulivyoipeleka kuisajili imepangwa kwa hakimu Pawezi Msumi, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na itakuja kwa ajili ya kutajwa tarehe 13 mwezi wa 11 saa 3 asubuhi.
Hai bana, sasa huyo ni wakili Heri Kauki, upande wa mlalamikaji Puff Promotions.
Heri Kauki. Ndio.
Hayo ndio ambayo mlalamikaji anahitaji, na ameshaeleza hapo. Nipiga hesabu zangu hapa ni kama milioni 162 hivi, milioni 162 ambazo anapaswa kulipa Hassan Mwakinyo, ikiwemo pamoja na kuomba radhi katika vyombo vile vile ambavyo alivitumia kuzungumza baada ya sakata lile kuanza, takiwa kurudi kule kuomba radhi.
Hapo maanake umeconvert na do.
Ndio
Dola 3,000 zile.
isha convert kila kitu, alafu inabidi wasafishe pia Puff Promotions.
Milioni 100 na milioni 162. Hapo hiyo milioni 162 jumlisha milioni 1 ambayo alipigwa fine na kamati ile.
Ndio inakuwa 160.
Sio ya TPBRC, milioni 163. Ni nyingi. Ni nyingi kwa bondia. Unajua sio pesa ambayo unaweza kuipata kwa fight moja, kwa fight mbili. It's a lot of money. Sasa sijajua, lakini kitu ambacho nafahamu hapo uhakika ni kwamba hawezi kuilipia tu hivyo. Atakata rufaa. Lakini rufaa yake ya kwanza nasikia inaanzia TPBRC kuhusiana na maamuzi ya kumsimamisha. Kumsimamisha kwa mwaka mzima pamoja na faini ya milioni 1, vitu ambavyo bado havijafanyika. Nadhani yeye anataka kukata rufaa kwa taarifa nilizozisikia kuhusiana na ule uamuzi wa TPBRC. Lakini hii huku ni separate case.
Hii tofauti.
Tofauti. Hapa sasa huku anapelekana mahakamani PAF pamoja na Hassan wenyewe kwa defamation cases.
Na hasara ambazo Puff amezipata kutokana na yeye mwenyewe kuto kuingia kwenye ile fight. Na hii ndio hasara ya kuwa main card kwenye fight. Kwa sababu ukishakuwa main card wewe ndio umebeba event. Umeelewa?
Ndio.
Sasa wewe wa main card ukizingua, maana yake hizi loss zote, hata umeona promoter kwa mfano anasema pesa kubwa hapo imetoka kwenye sponsors ambao walikuwa wanategemea kuwapata, ambao wamefika almost 100 plus million. Kwa walikuwa wanategemea apate sponsors zao, kwa sababu ametumia main card kutafuta sponsors. Kwa sababu hata unavyo approach sponsors watu wanakuuliza main card ni nani?
No, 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 yeah.
Yani main card yako ni nani?
Kwa amekuja kwa sababu yupo Mwakinyo.
Hata unavyopeleka fight yako, let's say kama kunataka kuiuza pale Azam, wanakuuliza main card yako ni nani? Wataangalia na bouts zingine sawa, lakini kwanza ni main card. Na ndio maana hata ukiangalia fight ambazo zinaendelea kuwa promoted sasa hivi ambayo inafanyika weekend hii, inatangazwa zaidi main card pale. Unaona, kwa hiyo watu wanaangalia main card nani, ndo watu wanaingia kuweka hizo pesa zao, kwa sababu wanajua hiyo main card ina attract watu kiasi gani.
Ndio.
Umeona? Sasa changamoto ya hapo nadhani yeye mwenyewe pia Hassan inabidi apate wakili mzuri kudefend hiyo kitu. Na kwa bahati mbaya sana pia vipo vitu ambavyo yeye anaweza akashindwa kuvidefend kutokana na kwamba alishaviongea waziwazi yeye mwenyewe. Kwa mfano kama hiyo kesi ya defamation ya maneno aliyozungumza dhidi ya kwamba sio watu wa kuaminika na mambo mengine, ni vitu ambavyo viko na evidences za kutosha. Yeye mwenyewe akizungumza hiyo, labda nyuma yake kuwe na hiyo kesi ya msingi ya kwa nini ametoa maneno hayo.
Yeah.
Ya labda kwamba bwana nilisema hivi kwa sababu I have this evidence.
Kwamba kuna vitu mpaka sasa hivi inawezekana amevihold back hajavisema, ambavyo yeye ana uhakika kwa nini alisema vile.
Yes, amevi hold back, hajavisema. Kwa nini alisema vile?
Yaani kile alichokisema inawezekana kuna kwa nini yake ambayo bado hajasema, ambayo ndio kaihifadhi.
Nyuma bado
Na inapaswa kuwa na nguvu zaidi.
Ehe, kwa hiyo anaamini labda nguvu hiyo ipo.
Na unajua tangu sakata hili limetokea, Hassan aliongea kabla tu ya ile fight pale na kwa nini hatopanda, lakini hakuzungumza tena baada.
Yeah.
Yaani kwamba unajua baada hapo promoter amezungumza baada ya zile event kupita, promoter alizungumza ya kwake, aliitisha press akazungumza ya kwake, lakini kuna wakati tulimpata hapa naye akazungumza ya kwake kwenye interview, lakini Hassan bado hajazungumza chochote from there. Kwa kuna vitu ambavyo sio tu katika press, katika nini amezungumza
Katika press, lakini katika nanili katika vyombo vya habari vingine wamezungumza.
probably, lakini bado sijapata kujua labda mazungumzo yake yalikuwaje au nini, lakini najua ni mtu ambaye amekuwa very selective kwenye nini cha kuongea na nini cha kutokuongea. Tusubiri tuone mwendelezo wa kesi itakuwaje, lakini hii sio kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana kwake iwapo atapoteza hiyo kesi, iwapo atapoteza. Kwa hiyo hapo kwenye neno iwapo ndo kitu ambacho inabidi kieleweke vizuri. Iwapo atapoteza, manake hizo amount of money ni nyingi kuzilipa kwa wakati huu.
Nyingi. Nyingi kweli kweli. Na nafikiri hata wakati anapigwa bani ya mwaka mmoja na ile faini ya milioni 1, unahisi ye kukata rufaa, anaenda kukata rufaa, hasa kinachomsukuma ni bani ama ni faini? Mimi nahisi zaidi ni bani.
Sio fine.
Yeah, mimi nahisi zaidi ni bani, yeah.
Ni ban. Kwa sababu ingekuwa fine
Ingekuwa tu faini peke yake angesema ah.
kwa jinsi alivyo na ile ego aliyokuwa nayo na vitu vingine, 1 million angeona it's not a case. Angeweza kulipa kama sitaki kusumbuana sasa nini 1 million nalipa. Lakini hiyo ban ya mwaka kwenye boxing inakupotezea vitu vingi, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja bondia unaweza kucheza fight 4.
Hiyo bani ya.
Kwa sababu nasema tunashumu kwamba bondia unaweza kucheza fight kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo mwaka unaweza kaugawanya kwenye kota 4.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima unaweza kucheza fight 4. Kama uko active zaidi, kama wakati fulani ambao alikuwa Canelo alikuwa anacheza mpaka fight 6 ndani ya mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja.
Na ndio maana unaona Canelo katika umri mdogo ana fight za kutosha.
Kaelewa tu mahesabu.
Kwa hiyo unakuta kama mtu uko active, tunasema unaweza ukacheza fight zaidi, lakini unaweza ukacheza 2, unaweza ukacheza kulingana na vile ambavyo unaamua na kipato chako.
Afu hata mimi naona timing ya mwaka wenyewe. Unajua mtu jua ukimwambia mwaka pengine angesema ah, kwani si anamalizia hii miezi kadhaa hii?
Miezi kadhaa.
Lakini Oktoba mwakani, Oktoba yani
Kumbe ujue inaenda kupindukia mwakani, alafu Oktoba sasa. Na unajua hapa katikati ujue mwaka unapokuwa unaanza hapa kwenye hizi Machi hapa sijui kuelekea mpaka Juni hapa. Mara nyingi hapa inakuwaga ni kama vile ndio ile season ya boxing sana. Alafu eti unaikata mpaka tena Oktoba mwakani. Anaona hela itakayopotea hapa ni kubwa mno.
Na ni kubwa kwa sababu mimi naweza nika confirm kitu kimoja. Ndani ya mwaka mmoja ambao yeye tuseme atakuwa amefungiwa, isingekuwa kifungo basi kuna fight kubwa alikuwa anaenda kucheza yenye hela ndani yake, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile kitu ambacho kinasubiriwa fight yake hii ipite, ikipita zifanyike arrangements za fight ambayo ilikuwa inakadiriwa kufanyika au inatakiwa kufanyika. Kwa hiyo hata yeye kinachomhangaisha kitakuwa ni hicho, the connection ambayo wanaweza kuipoteza, kwa sababu ni watu ambao hawawezi kuusubiri huo mwaka upinduke, wataendelea na activities zingine, wataendelea pengine na mtu mwingine. Kwa hiyo wewe mpaka uje ujump in tena baadaye, inawezekana ikawa ni too late. Kuna vitu vingi ndani yake ambavyo nadhani mimi siwezi kuvidisclose na siko kwenye position ya kuvidisclose.
Hivi kuepuka vitu kama hivi, sakata kama hili. What do we do?
Ndugu yangu, nikwambie tu mi kwa ninachojua this thing is far from over. Far from over kwa sababu waziri ametaka swala lifuatiliwe kwa karibu, liangaliwe kwamba kuna nini. Lakini pia chama cha mabondia, umeelewa, chini ya mwenyekiti wao, nao wanadhani kwamba kuna vitu ambavyo vimekiukwa, kuna taratibu ambazo zimekiukwa kuelekea kwenye hiyo punishment. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yataibuka hapo with time, mengi yataibuka with time, ikiwemo swala la mwingiliano wa kimajukumu na mambo mengine. Kwa hiyo huenda usishangae baada ya muda ukasikia adhabu hiyo labda imetenguliwa au ikawa imebaki hivyo hivyo. Kwa expect anything, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado vinaendelea underground. Kwa hiyo utafika wakati vitaibuka, either ni adhabu kustand au kutenguliwa, kwa sababu kuna
Yaani mi msingi wangu ni kwamba kabla ya kufika huko vingine ambavyo vinakuja kuibuka, yani kabla hata hatujafika hapa, nini awali ambacho ni kilitakiwa kifanyike ili tusifike hapa? Kwamba inawezekana kuna mwingiliano wa majukumu ama kuna watu kutowajibika katika kazi zao, ama which is which.
Ni mikataba, kuto kuheshimu mikataba.
Okay.
Yeah, hicho ndo siku yani matatizo ni yale yale kama mbona nakuta kwenye football yanavyokuwa, same applies kwenye boxing vile vile, kuto kuheshimu mikataba, kwa sababu mpaka amefikia hapa ni swala la kuvunjika tu kwa mkataba ambao ulikuwa na makubaliano mengi ndani yake. Kwa kila mmoja anazungumza makubaliano ambayo yeye anayaona yalikuwepo sehemu ya mkataba, yanafiti kwenye ajenda yake.
Yanafiti kwenye ajenda yake.
Ila mimi binafsi ninachokiona, hatua ambayo huwa tunairuka ya muhimu sana ya kimkataba ni mwanzo pale. Umemsikia wakili hapa. Huyu wakili anakuja baadaye, baada ya mambo kuharibika.
Bado kwa yeye kuharibika.
Lakini hawa mawakili wanatakiwa wahusike
Anatakiwa afuate awali.
At first.
kuanzia hatua ya mwanzo. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wa side zote.
Yes. Wote. Of course lazima wakutane wote. Kila mtu lazima awe na wawakilishi. Hawa wawakilishi wanaitwa sio chawa, hawa wawakilishi sio washikaji. Hawa wawakilishi kila mtu ana eneo lake. Unaweza ukawa na manager, unaweza ukawa na wakili na mtu wa promotions.
By professional, eh? Yeah.
Yes.
Sijui umeelewa. Sasa katika hili eneo la wakili, mahitaji, do's and don'ts zote za Mwakinyo zinaeleweka. Bwana Mwakinyo hafanyi kazi na mtu moja, mbili, tatu.
Mbili.
2, 3.
Mnahusika naye? Yupo.
Basi either mtoe awe
Atakuwepo mama mnamtoa. Sijui mnanielewa.
Yeah.
Kila kitu kinawekwa wazi.
Either mumtoe ama no deal.
Ama no deal. Sisi tunachofanya ni kishikaji. Yaani mikataba nakutana na wewe na mkule. Mimi sina kampuni yangu. Nakutana na wewe, nakuhitaji tufanye kazi. Nakupa karatasi, umeelewa?
Shingapi?
Hauipeleki hata kwa mwanasheria. Sijui umeelewa? Tunamalizana pale, una sign, haya yanakuja baadaye.
Nakupa hela alafu baadaye unakuja kuambia labda fulani mimi sifanyi naye.
Mimi bwana, mimi nakuwa kishikaji shikaji tu yani. Bwana mimi
Na mimi
Job,
sifanye
usifanyage naye.
umewahi kuona mkataba wote wa design kama ya mapigano kama haya?
naye kazi.
Yeah, of course.
Hakuna vipengele ambavyo vinakuwa vimeainishwa pale pengine kwamba kisipofanyika hiki hapa utakuwa umekiuka mkataba, kisipofanyika hivi hapa, kwa sababu nachoangalia naweza nika kwa scenario nzima ya hili jambo ilivyokuwa, ukiangalia mpaka hapa tulikofikia, unaweza kusema kwamba pengine Mwakinyo anaweza akawa alikosa au hana mtu mzuri wa kumsimamia ambaye anaweza akapitia mkataba na kuangalia kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa Kisikiukwe.
Shida ni ngoja nikwambie.
Sasa ndo nilikuwa nasema kwa sababu gani hata promoter yeye hawezi kuota kwamba fulani afanye kazi na fulani.
Shida kwamba fulani sifanyi kazi na fulani.
Sio, vitu vyote vitakiwa viwekwe wazi, wahusika, watu wa muhimu wote wawepo kwenye makubaliano.
Wawepo. Unajua shida ni, ngoja nikueleze kitu. Umeona mikataba ya boxing, kwa mkataba wa boxing ilivyo. Kwa mfano hata huu ambao sasa hivi unaonekana kuwa na mgogoro. Mikataba yote iko standard na inatokea TPBRC. Umeelewa eh? Kwa hiyo kinachobadilika pale ni details, tarehe, jina, amount. Umeelewa, sehemu ya kusaini. Kwa hiyo ziko yani ile contract ya fight yenyewe yani iko to standard. Sasa kuna ile personal contract za promoter na bondia, zile ambazo sasa sio ambao unakaa kwa TPBRC.
Okay.
TPBRC wana contract yao ambayo inawabind nyinyi kwamba okay, sasa kumbe kati ya Ambangile labda na Ahmed wana mkataba wana mkataba wao ambao sisi kama TPBRC tunaufahamu.
Mtamchakaza.
Alafu sasa na ule mkataba ambao sasa ni promoter na bondia ambao ni personal kwenye agreement zenu nyinyi wenyewe.
Yeah.
Sasa kwamba mimi je, tunacheza tu kama bondia labda na mambo mengine, au sasa ndo pale kwamba mimi fulani nafanya naye kazi, fulani sifanya naye kazi. Hivyo vitu haviwezi kuhusu TPBRC. Kwa hiyo sasa kule ndo kwenye problem, na ndo kule ambako huo sasa haujakuwepo kimaandishi, it's not there. Umeelewa? Ni ile bwana, sasa sikiliza, mimi bwana huyu sifanyi naye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa unautetea vipi huu ambao hauko, yani hauna?
TPBRC wana meno ya ku regulate promoter na bondia kwamba lazima kuwe na official contract ambao isije ikaleta matatizo kama haya, kwamba kuavoid makubaliano ya mdomo.
No, wao wanachokiangalia sana TPBRC ni ile contract yao wao ambayo mara nyingi kwa sababu wao wanataka kusimamia. Unajua zamani ilikuwa year fight, zamani ilikuwa promoter mara katoweka na hela kafanyaje.
Fight.
Kwa hiyo it's like kama bwana, mimi nahakikisha bondia amepata stahiki yake kama ni fedha yake and everything, ili baadaye tusije kwenye masuala kwamba tulizulumiana, tulifanyaje tulifanyaje, na fight ilichezeka accordingly.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hayo mengine kama mnazo nyinyi sasa mnazotaka kufanya nyinyi personally, ni nyinyi mnakaa na mawakili wenu na wawakilishi wenu personally, ambavyo havitokuja kuihusu sana TPBRC.
Yeah, mimi ninachosema ni kwamba kwa sababu wenyewe ndio wenyewe tuseme ndo mama na baba, okay?
Yeah, wa professional boxing
Exactly. Kwamba ili pia nao wasio wanachafuka. Ujue hapa itakuwa plausible deniability kwa TPBRC. Sisi tulikuwa na contract yetu au shida zao zenyewe, lakini hang on, wewe ndio mzazi kwenye hili. Kwa hiyo unawezaje kuregulate huku kwingine ili wasije kukuchafua wewe huku katika utendaji wako wa kazi, kwamba hata kama promoter na bondia, hata nyinyi mtakuwa na makubaliano yenu, lakini haitakiwi makubaliano ya mdomo, yanatakiwa makubaliano ya maandishi, ili baadaye kina chochote kitachotokea mimi nisije kuingia hapa kutetea kwenye your words against him. Maneno yenu tu. Nataka nikija hapa kuingia nani amekosea, niwe na maandishi, niwe na evidence mkononi.
With the evidence.
Kwa pengine wanaweza, sijui kama ipo, wakaweka kanuni ambayo hata kama kutakuwa na promoter na bondia, sisi huku tushamaliza kazi yetu, nyie huko katika makubaliano yenu ni lazima yawe kwenye maandishi, vinginevyo pambano hili ni invalid, haliwezekani kweli.
Na hapo sasa hapo ndo that is where wanakuja kwenye hiki chama cha mabondia wenyewe ambacho kina mwenyekiti wao na kila kitu.
Mabondia.
Ni kama vile ambavyo unazungumza saizi kwenye football, labda unasema kunakuwa na Sputanza. Yaani ukiachana na TFF sasa kuna ile Sputanza ambao sasa na wenyewe wanakuwa in between, kama mchezaji kapata matatizo baina na klabu yake, first place wapi mchezaji anaenda kuanzia? Sputanza, kabla ya TFF kuja kuingilia kati na kufanya nini.
Yeah.
Kwa that is where sasa chama cha mabondia ambacho na wenyewe sasa inabidi uwe mwanachama na nini, ambacho ndo kitasimama na wewe kwenye nyakati kama sasa.
Yeah, mabondia. How strong it is.
Hapo ni mchakato mwingine.
I don't know.
Wapo mabondia ambao yes,
Kwa sababu tunaonaga hata kesi Sputanza, ni wachezaji kipo tu aliwahi kujaga hapa hata mwenyekiti wao.
mwenyekiti wao
Yaani wachezaji wanaenda pale baada ya kupata matatizo, lakini wakiwa wanafanya makubaliano yao huku, hawaijui Sputanza inafanya nini.
baada ya kupata matatizo
And then ikishatokea matatizo bwana, wanaanza kumpigia bwana mzee, bwana kuna hili na kuna hili na hili na hili.
ndo mtu anaingia.
Kwa hiyo hata hivyo iko chama, ndio maana mimi nasema kwamba hivi vyama vingine inabidi vipewe hayo mabavu ili kuepuka issue kama hii.
Hiyo kitu iko everywhere. Sasa nikuchekeshe kitu kimoja ambacho inawezekana labda pia watu wengi hawakijui.
Unajua hii fight pia ilikuwa inaelekea kufanyika hii fight bila kuhusishwa kwa iko chama pia.
Du. Mtihani.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni kama vile pia mwanachama wao anaenda kufight katika nyakati ambazo nao pia hawajahusishwa. Kwa hiyo in case kusingekuwa na hii situation, wasingekuwepo kabisa katika hilo eneo la tukio.
Hawajui. Singehusika.
Ni kama vile ambavyo unasemea Sputanza na wachezaji ambao hawana migogoro, ambavyo yani Sputanza hai exist kwa wao.
Yeah.
Moja kati ya mapromota wa ngumi Tanzania, Kaike Siraju, anasema kwamba na sisi mapromota alichokifanya tumekubaliana hatumpi fight mpaka miaka 2 ipite, na pia aje kuthibitisha atacheza fight kwa mujibu wa mkataba ulivyo na miaka na mikataba tunayo wasainisha mabondia ni ya TPBRC.
Se.
BRC. Yeah, hiyo ni standard. Ndio maana nikwambia ni standard, wanatumia mikataba ya BRC ambayo
Se.
Basi manake hapa tunarudi pale alipoanzia Ahmed kwamba yani once mikataba inapotoka wajue ifike mahala tufanye kwamba kila mtu afanye kazi yake, kwamba hata kwa wenzetu jinsi ilivyo, we mchezaji kazi yako.
ni standard. Sahihi.